Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, tupo na Mnandi, mmoja wa shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye anakwenda kutujuza yale ya kimichezo ambayo akunayo hivi sasa. Kaka, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niwakaribishe kwa mara nyingine tena kuja kwenye mtaa ambaye napatikana. Watu wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, waliokuwepo Tanzania na waliokuwepo mipaka nje ya Tanzania. Lakini hapa ndo mtaani kwetu, ndo sehemu ambayo mimi najidai, napata nguvu, napata confidence kubwa ya kuzungumza kile kilichokuwa sahihi. Hapa ndo Mamboleo B, kata Sandali, wilaya ya Temeke. Viongozi bora wamechaguliwa wapya na msimu wao mpya wakiwa wana kasi kama treni ya SGR. Hapa ndo mtaani kwetu.
Bana, shukrani sana. Lakini kuna kile ambacho kilitokea weekend hii baada ya mchezo wenu dhidi ya Young Africans, watani wenu kughairishwa. Na chanzo kikubwa nyie ndo mlianzisha baada ya kutuma ule ujumbe, yakatokea kutokea na mchezo haukuendelea kuchezwa. Lakini pia jana kulikuwa mchezo wa dabi kule ya Misri, Ahli na Zamalek. Ahli na wenyewe waligoma kwenda uwanjani. Lengo sababu zao na wenyewe wakazianikiza hadharani. Lakini mchezo kamisa wa mchezo wakaja marefali wakamaliza mchezo, watu wakapewa alama 3 na pointi 3. Hii ipoje? Kwa nyinyi mbona haikutokea kama hivi? Kuna hali fulani ya kubebwa hivi.
Hamna kubebwa. Yaani unajua ukizungumzia Simba umeizungumzia FIFA. Yaani ukiona umehitaji Simba Sports, yani wewe umezungumzia FIFA.
Ni FIFA hii. Unamaanisha nini?
Yaani umezungumzia mahakama ya dunia kule kasi ndio Simba Sports. Simba unajua hajawahi kushindwa jambo lao eh. Bernard Morrison kama unakumbuka kesi yake, watu wamekaa pale siku tatu bwana wanafunga Ramadhani. Lakini wameshindwa kupata chochote, Morrison akashinda akiwa yeye mpaka akapata jina la wakili msomi. Lakini bado walienda mbele huko kwenye mahakama ya dunia. Tena kule wamepigwa lungu kubwa, wakapata hasara, lakini sisi mchezaji ukaendelea kumtumia. Ndio ujue yani ukitaja Simba tu, yani kwenye masuala ya sheria achana nao blaza, ni hatari sana. Yani bora hata ukutane na treni kuliko kukutana na Simba.
Sasa kwa nini Young Africans wasingepewa alama zao kama ambavyo wamefanyiwa Ahli?
Sasa wanapewa alama kwa kigezo gani? Kwanza wamekeuka.
Yes, ndio chanzo cha kukimbia.
Subiri nikwambie kitu. Kisheria wamekeuka utaratibu, wamedharau mahakama.
Kwa namna gani?
Umeuliza vizuri. Ripoti ya bodi ya ligi na ripoti ya kamisa, sawa, na TFF kwa ujumla, maana kile chombo kipo chini ya TFF ambaye ndio kinatoa taarifa zote za kuhusu michezo. Kimetoa taarifa saa 8 mchana kwamba mechi ya Simba dhidi ya Young African ama Vyamba Mkumbe pale kwenye mabwawa imeahirishwa mpaka itakapotangazwa tena. Wewe kama kiongozi wa klabu kwenye taasisi yako umesoma na unajua mpira unahitaji nini, miko yake ni nini, unachukua gari lako na wachezaji wako unapeleka uwanjani kwa mamlaka ya nani? Mchezo umeshaambiwa haupo kikanuni na utaratibu. Hata kama ulikuwa na haki, ti sheria bila shuruti.
Pengine hawakuridhishwa na maamuzi ambayo yametolewa.
Sasa wao hawakuridhishwa, hata kwa maamuzi hayatoe nani? Mwenye mamlaka ndo kashakwambia mchezo haupo. Kama hujaridhishwa na maamuzi, taratibu za kisheria zipo na za kikanuni. Andika barua, peleka sehemu husika, kadai stahiki zako, lakini usipinge maamuzi. Kwa kile kitendo cha kupinga maamuzi tu, yani asubuhi tu ndo ningekuwa mimi ndo rais wa TFF Wallace Karia, mapema sana wale ungesikia nimeshawashusha daraja.
Wanauliza pia hata nyie pale ambapo mmekataliwa kuingia ndani, mngecheza kesho yake mchezo, mngefuata sheria za kunyimwa haki yenu ya kutrain kwa mara ya mwisho kuelekea mchezo.
Ndio maana nimekwambia Simba ni timu moja hatari sana duniani. Sawa? Au umeona Zamalek na National Ahly. National Ahly ndio mwamba wa mashindano ya kimataifa, lakini ni mwamba vile vile kwenye ligi yao pale Cairo Misri. Lakini jana watu wamewapa watu pointi 3 na magoli 3. Kwa nini? Wao walikubaliana tunataka waamuzi kutoka nje kwenye dabu yetu, lakini wao kama wao watu wawili hao wenye upinzani pale. Sawa? Lakini kwenye kanuni mechi, yani ligi haina watu wawili. Ligi manake ni timu zote. Hao wengine wacheze na waamuzi wa ndani, lakini nyinyi peke yenu waamuzi watoke nje. Pale kile kipengele hakijapita, na kama kingepita watu wasingepewa pointi 3. Sio, umenielewa kwa makini? Watu walitaka kutumia nguvu ya ukubwa wao, lakini Simba hatumii nguvu ya ukubwa. Simba anatumia professionalism. Sawa, wanajua nini maana ya football. Hao wenzetu kwa sababu wametokea kwenye kubeba mizigo, watu je hawajui historia ya Yanga imetokea wapi. Wapo tu, yani wanajua tu timu ipo inashiriki ligi. Hii timu imetokea pale, kamata pale. Kuna magodauni mawili pale bandari namba 1 pale roundabout. Huku unaelekea Mbagala, huku unaendelea bandari namba 5 pale namba 1 pale. Kuna magodauni haya mawili. Wale wametokea pale. Hii timu ya makuli. Kwa hiyo Tanzania tuna timu hizi mbili za wabeba mizigo. Timu ya kwanza Young African, timu ya pili Azam. Azam timu imeanzishwa na makuli. Kwa nchi yetu na makuli wawili, Azam na Young African. Azam wanafanya vizuri kwenye mashindano.
Hapana.
Kwa nini? Yaani kuli yake mzigo. Kuli sio mpira. Mpira wenyewe ni sisi. Sababu sisi tulikuwa wafanya biashara na mpira ni biashara. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tunaendana na wakati huu, lakini sio wao. Kwa hiyo ndio maana wanafanya vitu ambavyo haviendani kwenye mpira. Na hii yote shirikisho letu ndio linawalea.
Lisingewalea haya yote singetokea. Hata ile mechi ya kwanza watu walipata hasara. Shirikisho limetoa taarifa kwamba mechi imesogezwa mbele masaa 2. Wao wanapewa taarifa wanasema tunakuja muda huo huo. Wewe ligi ya baba yako hii.
Na wamesema hawachezi tena.
Wamekuja na wakasukuma gari lao wakaondoka. Kikanuni kwenye warm up, waamuzi wakiwepo uwanjani, huyo malaki aliyokuwepo na waamuzi atakuwa pointi 3 na magoli 3 kama walivyofanywa Misri jana huko. Manake Zamalek waliingia uwanjani kabisa na watu wake walikuja, walisimamia kwenye warm up, muda ulivyofika wakapiga kipenga, sawa, mechi kaisha. Manake wakastahili kupewa pointi 3 na magoli 3. Lakini sisi tuwaulize wao walivyoenda pale ile saa 11 walivyoingia, uliwaona pale kwenye warm up kamisa alikuwa nani? Alikuwa engineer. Eti mechi commissioner alikuwa Mzee Mpili kwenye ile mechi. Alafu mwamuzi wakati alikuwa nani? Alikamwe. Kwa hiyo ule ni uhuni kwenye mpira wetu unaletwa. Alafu wao wenye mamlaka wanaendelea kuwalealea. Hiki ndio vinasababisha kuharibu ligi yetu. Na ndio maana hata jana Simba tumeulizwa maswali mengi na waandishi wa habari pale. Mbona uwanja mjajaza, inakuwaje? Ni kutokuelewa mpira unataka nini. Ni kutokuelewa mpira unataka nini, lakini wangeelewa mpira unataka nini wasingefanya vile vitu. Ndio maana wametufanyia vile kwa sababu hawajui mpira unataka nini. Kwa hiyo wao ni timu ya makuli. Sasa waende wakabebe mizigo, waachane na mpira. Warudi kwenye fani zao za zamani, kwa sababu wazee waliwakusanya pamoja ili wapate daraja la kupata uhuru wa nchi hii. Baada ya uhuru kupatikana, warudi kwenye kazi zao, watuachie mpira. Wale wazee kuianzisha hii timu kwa ajili ya kucheza mpira tu. Wao walikuwa na jambo lao, lilivyotimia uhuru tumepata, warudi kwenye mizigo yao, watuachie mpira. Umeona bwana, wasituharibie ligi. Huu ni wakati watu tunataka mpira uchezwe. Kila mtu apate haki yake. Leo wewe unavimba, wewe nani? Kuna vilabu vingine pia kule. Kwa nini wewe? Kwa hiyo binafsi wasituharibie mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunaliomba shirikisho lichukue hatua stahiki ya jamaa, ikiwezekana washushwe daraja. Sio kuwafungia wala kuwapa adhabu yoyote, kushusha daraja. Kashushwa Juve, wewe nani?
Hao ambao wanasema walikuwa na haki.
Hasa wana haki gani ya kisheria? Yaani wewe uko na haki ya kisheria alafu unavunja utaratibu. Wewe unamdharau babako. Kashakwambia babako muda huu sikutaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Hutaki kupinga. Tii sheria kwanza. Hata kama ulikuwa na haki kwa babako, nenda pembeni, tii sheria, afu baada ya hapo nenda kaombe, kamuulize baba, kwa nini uliniondoa kwa kipindi kile, kulikuwa na shida gani? Sawa, pengine alisema vile kwa mihemko. Lakini wao kutaka hilo, wakaamua kupingana. Huwezi kupingana na mzazi wako. Ukiona mtoto anapingana na mzazi wake, huyo ni mtoto ambaye kashindikana. Huyo ni mtukutu. Sasa hii timu ni tukutu, watu hawajui tu. Haya, siku ya pili yake unapeleka basi Bunju. Je, lingepigwa mawe na wauni?
Wamekuja kuwatafuta mcheze.
Sawa, tujakataa. Wao wametumia ile kama game plan yao. Je, lingepigwa mawe na wahuni kule Bunju? Je, wangeenda kudai kwa nani? Wangewadai Simba? Simba wana taarifa nao kama wanakuja kule. Watu wamebandika stika yao na basi lao, wanasema naenda kumtafuta mai wao.
Sema wangewatuma.
Kama wewe ulikuwa unamtaka mai wako, ngoja. Kama kweli wewe ulikuwa unamtaka mai wako, wewe ndio mwenyeji wa mchezo. Watu wanakuja pale, unaleta mabausa kama mvua. Sasa wale mabausa wanakuja pale, kuna baa pale, kuna hoteli pale. Maana mabausa tunaona kwenye mahoteli makubwa, kwenye mabaa wanalinda huko. Wewe uliona pale vipo hivyo vitu? Bausa anahusiana nini kwenye ule mchezo?
Ukiachilia hivyo, hata mwenye uwanja, mmiliki wa uwanja alikuwa hajatoa funguo ya kufungua.
Umekuja vizuri, umekuja kwenye swali zuri sana. Hajafungua meneja hana taarifa, si ndio? Hata kwenye taarifa ya Simba iko hivyo. Je, wakati taarifa ya mechi kuahirishwa na wenye mashindano yao saa 8 mchana, wao walivyoenda tena wamefunguliwa geti la uwani, ile nyimbo ya nani ile? Ya nani ndugu yangu Msaga Sumu, bosi wa Singeli alisemaje kwenye ile nyimbo yake? Hataki chumba cha sebuleni, anataka chumba cha uwani. Sawa, wamefunguliwa huko huko kwenye mlango wa uwani huko. Sawa, kawafungulia meneja gani? Wa Ikwiriri? Wa Azam Complex au Mwenge Complex pale KMC au Isamuyo? Tujiulize tu hapo. Unapata majibu kwamba hao mpira huu wanauendesha wao, sio TFF. Kwa sababu wao wamefunguliwa geti, mechi hakuna. Sisi kesho mechi ipo, tunaambiwa taarifa hakuna kwenye mamlaka. Je, si vitu vya kiuni hivi? Dabi imetangazwa mwezi mzima. Katumiwa mtani wangu kule Msukuma. Dabi haina kipengele. Sasa kipengele sio wamekitoa wao pale. Alafu unapeleka basi Bunju kufanya nini? Mimi binafsi mamlaka naona wanachelewa tu mpaka leo. Wanapoteza muda tu. Piga nyundo, wapige bani, afu huyo baba walokaa pembeni huko. Maana kuna mtu na remote yake saizi. Kakaa na remote anachotaka saizi, anataka niangalie TBC Safari, akaangalie wanyama. Sawa, saizi nataka niangalie channel ya burudani, anaenda kwenye burudani. Saizi nataka ngumi, anaenda kwenye ngumi. Sasa huyo na remote yake, huyu timu yake inapigwa bani, afu yeye na remote yake ataangalia anaenda kutafuta TV gani kwenda kwa remote.
Nani huyo kwenye mabano?
Sisi hatumtaji, ila mwenyewe anajijua. Anaharibu mpira wetu wa Tanzania, mwenyewe anajijua. Sawa, sio kwamba hajijui, anajijua vizuri. Na hata hili limetokea, yeye katulia saizi anafurahi tu. Meno 32 yako nje. Kwa hiyo mapema tu wapige bani, Alafu tumuone huyu, kwa sababu ukimuona mbwa anapiga kelele anatikisa mkia ugenini, basi bwana yake yuko nyuma.
Wapenzi wa soka wengi ambao wanaopenda kufuatilia mchezo na wanafanya mambo ya kifootball wanalalamikia Simba na Yanga, nyie ndio waharibifu wa mpira wa Tanzania.
Mimi nikikuuliza swali moja tu, niambie Simba wameharibu kitu gani katika mpira wa Tanzania? Sababu ndio timu ambayo imebrandi leo tunaona ligi yetu iko nafasi ya 5 ya 6 mpaka kuwa ya 4. Hapa kuna ligi nafasi ya 4 wala ya 6. Hapa kuna timu namba 4. Ni Simba Sports. Itoe Simba leo hapa ikae miaka 3 isishiriki ligi. Kama utaiona ligi iko nafasi ya 6. Wao wameshiriki miaka 5. Ili ujue kwamba Simba wamebrand, wameshiriki miaka 5 kwenye ligi. Simba hajashiriki kimataifa. Kachukua ubingwa mara 4 Yanga, kachukua ubingwa mara 1 Azam. Toka 2012 Simba awe bingwa, hajakuwa bingwa miaka 5. Jiulize, walipeleka timu 4 kimataifa.
Hawajapeleka.
Simba Yanga kushiriki kimataifa katika miaka 4 5 hiyo. Kashiriki klabu bingwa, kashiriki na shirikisho. Azam kashiriki mwaka mmoja klabu bingwa, miaka iliyofuata kashiriki shirikisho. Yote hiyo mitano wameshiriki wao watu wawili, walisababisha kupeleka timu 4. Lakini Simba kalala anasuka mikeka kule Msimbazi. 2018 baada ya kuwa bingwa, 19 kaenda robo finali Champions League. 2020 sisi tumeanza kupeleka timu 4 blaza. Sababu nani? Sio Simba. Vitu viko wazi, ndio maana kwamba hii timu ya makuli imevamia mpira. Timu zote za makuli hapo kwenye nchi yetu hazifanyi vizuri. Kuna watu walikuwa hawajui. Na kama kuna mtu anataka kupinga atakuja atapinga kwa hoja. Lakini huo ndio ukweli. Timu zote za makuli katika nchi yetu hazifanyi vizuri. Kwa hiyo bora warudi kwenye shughuli zao tu, wakabebe mizigo, watu waachie mpira.
Privadinho kwenye moja ya waraka wake pia aliandika kwamba anahitaji kuletewa kipengele cha kwamba timu ikizuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho waondoke wasicheze mechi.
Timu iki?
Ikizuiliwa kufanya mazoezi kama ambavyo mmefanyiwa nyie, mkimbie, msilete timu. Hicho kipengele nataka kukiona.
Binafsi wao vipengele vao wameviainisha, lakini vya mule ndani wenyewe wanavijua. Na mimi nikija kwenye kanuni zaidi niwaulize tu hao wenye shirikisho. Na hao wanatangaza wanatoa vile vipengele kule. Je, kuna kanuni gani inamruhusu mtu aruke ukuta? Walikubaliana vilabu vote?
Nani karuka ukuta?
Kila mechi anaruka ukuta, kila mechi. Kuna kanuni gani walikubaliana nayo ndani waruke ukuta? Ipo kule bodi ya ligi.